Kwa majina naitwa Tina Mpanga, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika wa wanawake wa Vuja Jasho Manzese. Kwa nini UWAWAMA? So UWAWAMA ni chama cha ushirika kilichosajiliwa kabisa chini ya sheria ya vyama vya ushirika ya mwaka 2013 ambacho kinaundwa na wakina mama wa hali ya chini, mama mboga mboga, wamama lishe, wamo pia wasukuma mikokoteni, watu wa tabaka hilo kiujumla wake, pamoja na sio wanasheria wachache, lakini kwa asilimia kubwa composition yao ni hiyo. Kwa hiyo ni ushirika ambao umetokana na mapambano ya wanawake wa hali ya chini kujikwamua kiuchumi. Hili ni kundi la wanawake ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa wakinyanyasika na mikopo kandamizi kutoka kwenye taasisi za kifedha, hizo kausha damu, sijui James Bond tunazozisikia. Hili ni kundi ambalo wamekuwa wahanga wakubwa sana na aina hizo za mikopo, na baada ya kupitia madhara mengi sana, wengine wamepoteza familia zao, wengine wamefilisiwa hata kidogo walichokuwa nacho. Wapo ambao tulikutana nao walipoteza kabisa maisha kutokana na depression kwa sababu ya hiyo mikopo, wakaamua kuji organize pamoja ili waanzishe chombo mbadala cha kuwasaidia wao kujipatia hizo fedha ndogo ndogo za mikopo ili wasiende tena kwenye taasisi hizo za mikopo ya kausha damu. Kwa hivyo hilo ndio chimbuko hasa la chama cha ushirika cha UWAWAMA. Kwa baada ya kuja pamoja, mbali na kujiwekeza pesa wapate mikopo, wakaamua pia kufanya shughuli za kiuchumi za pamoja, shughuli za miradi ya pamoja kama namna ambavyo ushirika unavyofanya. Kwa hiyo wana miradi ya pamoja ya uzalishaji, wana shughuli za huduma pia, wanafanya huduma za catering, wanazalisha bidhaa za usafi na vitu kama hivyo. Miradi inayofanywa kwa pamoja na kipato wanachokipata kwa pamoja kinagawanywa kwa usawa kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Lakini mbali na hizo shughuli za kiuchumi, kwa sababu pia hii ni taasisi iliyotokana na hali hiyo ya mapambano, pia wana shughuli nyingine sasa za kiharakati au unaweza kusema za kimapambano ambazo zinajumuisha kwa ujumla wake kujielimisha wao pamoja na watu wengine wa hali ya chini, sio tu juu ya mikopo kandamizi, lakini sana sana juu ya sera na mfumo wa kiuchumi ambao unapelekea kwenye hali tulionayo, hali hiyo ya kuwa na tabaka la wenye nacho na wasionacho na kuwa na mikopo ya aina hiyo ambayo haiwi regulated, ambayo inawaumiza sana watu wa hali ya chini. Kwa hiyo wanafanya shughuli hizo za semina za kila mwezi kwa ajili ya kujielimisha, kujenga uelewa pamoja, lakini pia wana shule ya vyama vya ushirika inaitwa shule ya ushirika ya Winnie Mandela, ambayo hii imelenga kuwakutanisha watu wa vyama vya ushirika vya aina hii ya UWAWAMA, kwa sababu vyama vya ushirika vingi tuna SACCOS za waajiriwa, unaona, na vyama vingine ambavyo ni vya watu wa tabaka la juu. Lakini vivyo pia vyama hivi vya mama mboga, vya wauza matunda masokoni, kuna vya wamachinga kule Karume na kila mahali. Kwa hiyo lengo la shule hiyo ni kuwaleta hawa watu wa vyama vya chini kwa pamoja, kujenga mshikamano ambao kiuhalisia unawasaidia kusukuma mapambano ya kudai mazingira bora ambayo yatawezesha vyama vya ushirika vya watu wa hali ya chini kuweza kweli kuwakomboa, kwa sababu zipo changamoto nyingi pia katika sekta ya ushirika, sheria na milolongo ya tozo ambayo kiuhalisia inaweka mazingira magumu sana kwa vyama vya watu wa hali ya chini kukua. Kwa hiyo shule hii ina lengo hili kubwa la kuwaleta pamoja, kujenga uelewa pamoja na kuhakikisha wanaungana katika kuyapeleka hayo mapambano mbele. So katika uelekeo huo huo wa hizo shughuli za kijamii za kuelimishana, pia tumekuwa na utamaduni wa kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo sisi hii ni sehemu ya kujenga majukwaa mbadala ambayo yanawakutanisha watu wa hali ya chini. Dhifa kama hizi ama maadhimisho ya namna hii yamekuwa yakiandaliwa kila mwaka, lakini kwa asilimia kubwa sana yamekuwa yakiandaliwa na kuhudhuriwa na wanawake wa tabaka la kati na wasomi, na hata ikitokea wanawake wa hali ya chini wamehudhuria, si sehemu ambayo wanapata uhuru wa kujadili changamoto zao kwa pamoja. Kwa hiyo lengo la UWAWAMA limekuwa ni kujenga hili jukwaa mbadala ili wanawake wa hali ya chini kukutana, pia kusherehekea siku yao, lakini zaidi sana kufanya hiyo tafakari juu ya madhila wanayopitia na kwa namna gani wataunganisha nguvu kuendeleza mapambano ya kujikomboa. Kauli mbiu ya UWAWAMA siku zote imekuwa ni kujenga ushirika ambao utasaidia kuikomboa jamii dhidi ya mfumo dume pamoja na mfumo wa kibepari. Kwa hiyo sisi makusudio yetu ni kuona jamii ambayo inakuwa na usawa katika nyanja zote, usawa wa kijinsia, lakini pia usawa kwa maana ya kuondoa matabaka na namna nyingine. Kwa hiyo harakati zetu zote ikiwemo maadhimisho ya siku hii yamekuwa yakijilenga katika uelekeo huo, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa tukiwa na kauli mbiu mbalimbali.
Kila mwaka, na mwaka huu kipekee kabisa kwa sababu lile azimio la Beijing linafikisha miaka 30, tumeona tujikite katika kutafakari safari hiyo ya hii miaka 30 ya Beijing, vile vipaumbele 12 vilivyoainishwa kwenye lile azimio la Beijing, utekelezaji wake umekuwaje? Katika yale ambayo yanahesabiwa kama mafanikio, je, ni kwa kiasi gani wanawake wa hali ya chini wamenufaika nayo? Tunajua kuna ongezeko la wanawake katika nyanja hizo za uongozi. Mwaka 95 wakati mkutano ule unafanyika, kama sikosei, hatukuwa na wanawake wanaozidi 10 au 12 katika hizo nafasi za juu za uongozi. Sasa hivi kwa bara la Afrika tunazungumzia 25 kwa wale ambao wamechaguliwa na wale ambao walikaimu kama viongozi wakuu wa nchi wameweza kupata toka hicho kipindi. Lakini je, nafasi zao katika hizo nyadhifa kwa kiasi gani zimepelekea kuboresha hali ya maisha ya kundi kubwa la wanawake wa hali ya chini? Kwa hiyo tunaambiwa kuna maendeleo makubwa pia sana yamefanyika katika maeneo ya sheria, maeneo ya kutambua haki za wanawake kisheria. Hatua zimepigwa hata hapa nchini Tanzania. Tunafahamu zamani mwanamke alikuwa hapati mgao wake wakati wa talaka na nini, akihesabika ni mama wa nyumbani, lakini mapambano yalifanyika, kesi zikaenda mahakamani, swala hilo likatambuliwa. Tunafahamu pia kuna kesi za hivi karibuni zimefanyika za kuondoa ule umri mdogo wa kuruhusu mabinti kuolewa na masuala mengine mengi ambayo sheria za kutungwa mabungeni, lakini pia na hizo zinazopitishwa mahakamani zimefanikiwa kuyaainisha na kuyatambua kama sehemu ya kuelekea kutaasisisha ama kutambua hizo haki za wanawake. Lakini bado swala linabakia ni kwa kiasi gani sasa wanawake wa hali ya chini wana uwezo wa kuifikia hiyo mifumo ya kisheria na kuhakikisha hizo haki zao kweli zinapatikana. Kwa hiyo na maeneo mengine mengi ambayo tunadhani tuna hiyo haja ya kufanya tafakari ya kina, na sisi tunaamini ni kweli yapo mafanikio kidogo yaliyofanyika, lakini tunaamini kabisa bado sio ushindi ambao tunapaswa kushangilia, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana bado kundi kubwa la wanawake wa hali ya chini wanaishi katika hali dhalili, lakini hata wale ambao wameshika nyadhifa za uongozi, kutokana na mfumo wa kiuchumi uliopo, mfumo wa kibepari, mfumo ambao kwa asilimia kubwa hata sera na sheria zetu ndani ya nchi zinategemea msukumo kutoka mataifa ya kibeberu, bado haziwapi hiyo nafasi ya kuweza kuleta mabadiliko au naweza kusema mapinduzi yanayohitajika ili kuhakikisha huo usawa wa kijinsia na mabadiliko yanayohitajika kwenye jamii yanafikiwa. Kwa hiyo tunadhani bado ipo kazi kubwa sana ya kufanyika, na wanawake, hasa wanawake wa hali ya chini, wanayo hilo jukumu na wajibu mkubwa sana wa kuendelea kujiorganize na kufanya mapambano ambayo yataleta ukombozi kamili. Na la mwisho katika hilo, sisi siku zote tunaamini katika mshikamano, mshikamano wa wavuja jasho ama watu wa hali ya chini ndani ya nchi, Afrika na dunia, kwa sababu tunaamini mabadiliko hayawezi kufanikiwa ikiwa yatatokea sehemu moja tu. Kwa hiyo mapambano yetu ni kuhakikisha tunaunganisha nguvu za wanawake wa wavuja jasho Tanzania, Afrika na dunia nzima. Ndio maana hata leo umeona tuko na washiriki wa Kongo na washiriki wa Kenya na maeneo mengine, kwa sababu tunaamini kabisa wanawake wa Afrika na dunia nzima wasipoungana, ukombozi kamili hautapatikana. Na leo baadaye tutakuwa tuna shughuli kidogo ya kimshikamano. Tunajua yanayoendelea kule Kongo ambapo wanawake wengi sana wamekumbwa na madhila ya ubakaji na mabinti na kuuawa, na wanapitia visa vya kikatili sana na vya kinyama. Kwa kama sehemu yetu ya kuonyesha huo mshikamano ama umoja wa Kiafrika, tutakuwa na tukio fupi la kuonyesha huo mshikamano, tukio ambalo litasaidia kupeleka hiyo elimu zaidi kwa jamii juu ya nini hasa kinatokea Kongo na kwa nini tunapaswa kama Watanzania, kama Waafrika kuonyesha mshikamano na taifa la Kongo. Lakini sio Kongo tu, kuna madhila mengi yanaendelea nchi ya Sahara Magharibi ambayo hadi leo inakaliwa kimabavu na Morocco. Tunajua mauaji ya kimbari ya kinyama kabisa yanayoendelea kutokea kule Palestina yanayosababishwa na taifa la Kizayuni la Israel, ambapo wanawake wengi sana wamepoteza maisha kwa zaidi ya miaka 70 wakibakwa, wakiuawa na kufanyiwa vitendo vya kidhalili. Kwa tunaamini ni wajibu wetu kama wanawake wavuja jasho wa Tanzania kuonyesha mshikamano na wanawake wanaopitia madhila hayo maeneo pengine, na kuhakikisha tunaunganisha nguvu, sio tu kulaani yanayoendelea kule, lakini kutafuta namna ambavyo kivitendo tutaweza kuhakikisha kwamba tunapambana na kusaidiana kuboresha hali halisi Inayoendelea. Hakuna ukombozi kamili wa mwanamke bila ukombozi wa tabaka zima la wavuja jasho. Kwa hiyo mapambano dhidi ya mfumo dume ama harakati hizi za ufeminia ni lazima kabisa ziunganishe na mapambano dhidi ya kubomoa ubepari, ubeberu, ubaguzi wa rangi, ufashisti na mifumo hiyo yote ambayo kiujumla inamdidimiza sio tu mwanamke, lakini pia inadidimiza tabaka zima la wavuja jasho. Na ikiwa mfumo dume peke yake ndio tutafanikiwa kuumaliza na bado kuwe na matabaka walionacho na wasionacho, bado hali ya wanawake haitaimarika. Kwa hiyo ndio maana ni lazima haya mapambano yaunganishwe na tuelekeze nguvu katika kubomoa mifumo hii yote kwa pamoja.